Tuwajulishe watu kwamba sasa wamepata kitu cha maana, kitu cha kukitegemea. Uislamu. Uislamu ndio ustaarabu, Uislamu ndio uungwana, Uislamu nuru. Mtu kama si Muislamu au kama hautaki Uislamu, kama yuko kwenye kiza tu, ataishi kama wanavyoishi wanyama tu. Ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anapiga mfano wazi wazi kabisa katika sura ya 47, sura ya 47 aya ya 12. Sura ya 47 inaitwa Suratu Muhammad, aya ya 12. Mwenyezi Mungu anaweka wazi, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum a'adhana Allahu minha. Walladhina kafaru, tizama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale waliokufuru, yatamatta'una, wanastarehe. Wewe Muislamu haswa umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, katika maasi huwezi kuenjoy shekhe, huwezi kutaladhadhi na kustafidi. Lazima la ilaha illa Allah utaikumbuka tu, na lazima utakumbuka kwamba hapa ninaangamia, na endapo Mungu atanichukua katika hali hii, mimi nimekwisha kazi yangu. Lazima ikujie hiyo, kama kweli wewe umetamka kihaki la ilaha illa Allah. Muislamu wa kweli akiwa kenda kinyume kidogo tuna maadili ya Kiislamu, lazima itamjia kwamba hapa ninapotea. Lakini kafiri hiyo haimjii. Ndio maana Allah anathibitisha hapa, anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe, wanaenjoy katika starehe zao, wayakuluna kama taakulu al-an'am, na wanakula kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na motoni ndio makazi yao. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa Jahannam. Huwezi kuwa sawa sawa bwana, kama we kweli Muislamu haswa umetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah haqqan wa sidqan, ay bil ikhlas, kwa nia safi, unamjua Mungu, unamjua mtume ndani ya moyo wako, huwezi kuenjoy katika maasi, au huwezi kuenjoy utakapoteleza katika maadili ya Kiislamu. Lakini ukimuona mtu anastarehe na kuenjoy katika madhambi au katika maadili yasiyokuwa ya kikweli kweli ya Kiislamu, huyo mtu ujue katoka ndani ya Uislamu. Naam, kwa sababu kwanza Muislamu kila wakati yeye akili yake iko kwenye umauti tu, akhera imemjaa kichwani, hata enjoy vipi? Katika sura ya pili aya ya 44 mpaka 45, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa vitu viwili, bisabri, kwa kutumia subira, wasala, na kwa kutumia swala. Unatakiwa utake msaada kwa Mola wako kwa kutumia subira na swala. Na ndio maana sisi katika kuswali tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wewe tunakutaka msaada na wewe peke yako Allah ndiye tunayekuabudia, na wewe peke yako Allah ndiye tunayekutaka msaada. Tunataka msaada kwa kutumia vitu viwili, bisabri wasala, kwa kutumia subira na kwa kutumia swala. Muislamu wa kweli anatakiwa awe na subira. Muislamu wa kweli anatakiwa awe anaswali swala tano, kisimkose kipindi, kwa sababu hizi ni njia za kutakia msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa subira na kwa swala. Wa innaha lakabiratun, lakini hii hakika hii swala hii ni jambo zito kubwa mno, haliwezekani kutekelezeka, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Hapo sasa tunafika sasa katika mahalu shahidi tunapopakusudia. Halitekelezeki jambo hilo, ngumu. Swala tano, unafikiri mchezo? Kuitekeleza swala tano vile inavyotakiwa ngumu. Illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wanyenyekevu tu peke yao. Na ukitaka kuwajua wanyenyekevu ndo akakuwekea wazi, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao wanayakini kuwa watakutana na Mola wao. Dhanna nyingine ndani ya Qur'ani ina maana ya tahqiq, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale wanaodhania kuwa watakutana na Mola wao. Sio kudhania, tafsiri yake hapo, wale wanaoyakinisha, wanayakini kuwa watakutana na Mola wao. Wa annahum ilayhi raji'un, na kwamba wao kwake ni wenye kurejea, kama si sasa hivi baadaye. Lazima ujue kwamba iko siku utang'oka hapa. Wewe fanya vurugu nini nini, lakini iko siku ujue utachukuliwa tu. Wamechukuliwa wangapi wazito wazito, utaachwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki ndio ilivyo, haiachi kugusagusa. Hatari kubwa. Wanyenyekevu Sheikh. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe katika wanyenyekevu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Wanyenyekevu ni wale ambao wana hakika kuwa watakutana na Mola wao na kwamba wao kwake ni wenye kurejea wakati wowote. Ukiwa na hakika kuwa wakati wowote utarudi kwa Mungu, huwezi kuwa jeuri jeuri, huwezi kufanya vurugu hapa. Muda wenyewe kwanza mfupi Sheikh. Umri wenyewe miaka 60 au 70. Maana Mtume anasema umri wa umati wangu la tablughu illa 60 wa 70. Umati wangu umri wake haufiki isipokuwa miaka 60 au 70. Fama zada fahadiyatun min Allah, kilichoongezeka basi ujue ni zawadi, ni tunu tu kutoka kwa Allah, kakutunukia basi. Lakini umri wenyewe 60 au 70. Huyo Mtume mwenyewe kaishi miaka 63 tu Sheikh. Sasa wewe unafikiri utaishi miaka mingapi? Kama una 40 kimebaki nini tena huko? Kama una 50 kimebaki nini tena huko? Lakini binadamu wapi bwana? Akisikia msiba umetokea sehemu yombodovyo kwa hiyo bahati mbaya tu, mimi bado nipo, ndo anavyosema moyoni mwake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh. Anapanga mikakati tu. Tena afadhali ingekuwa mikakati ya kuendeleza mambo ya khairat, mikakati ya mambo ya shari katika ulimwengu, kuendeleza dhulma, kudhulumu wenziwe na kufanya mambo mabalaa chungu nzima katika huu ulimwengu. Mwenyewe anajiona bado yupo tu.
Mamvi kibao bado upo tu. Wewe hujui kama mvi ni kitu kikubwa kinakuonyesha ishara kwamba safari hiyo yaja. Wamesema watu wa Tanga, safari hiyo yaja. Safari ya kurudi kwa Allah si jambo la mchezo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo lazima tujitahidi sana kukaa vile inavyotakiwa sisi kukaa, yani kuishi vile ambavyo inatakiwa sisi kuishi, na hakuna kitu cha kuweza kutufanya sisi tuishi kama vile inavyotakiwa sisi kuishi isipokuwa Mungu katuwekea Qur'ani na Sunna. Wewe si unaona wataalamu kutoka Japani, wataalamu kutoka Marekani, Uingereza, yani kutoka sehemu mbalimbali katika dunia hii, kutoka Asia au kutoka Europe, wataalamu wametengeneza vitu mbalimbali. Anaweza kukutengenezea microphone kama hii, lakini hakuletei mpaka akuletee na kitabu kidogodogo cha kuonyesha namna ya kutumia chombo hiki. Inaitwa katalogi. Kitu chochote, radio, TV, gari, chochote, lazima akuletee na katalogi ya kutumia kile. Ukitaka kidumu ufuate masharti haya, ukitaka kiharibike uvunje masharti haya. Basi na Mwenyezi Mungu baada ya kutuleta sisi hapa duniani alituletea utaratibu wa maisha, system of life, utaratibu wa maisha, Sheikh, mfumo kamili wa maisha. Sio mtu uishi tu unavyotaka wewe tu hapa. Wewe unauishi unavyotaka wewe, umejileta mwenyewe hapa. Wewe si umeletwa wewe? Alafu kila kitu umekuta, kila kitu kiko tayari tu, umeandaliwa tu. Unakuja kukuta kila kitu tayari tu. Wewe uogopi kwanza wewe? Mtu mwenye akili timamu lazima aogope bwana. Wewe umekuja kila kitu tayari tu hapa. Unakuta mambo yanakwenda tu hapa. Sasa uogopi shekhe? Katika sura ya 18 aya ya 51 ya Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, sikuwashuhudisha wanadamu, si wanadamu tu, mpaka majini. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sikuwaonyesha wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi, wala wakati wa kuumbwa wao wenyewe katika matumbo ya mama zao. Wakati unapewa mikono, pua, masikio, macho, miguu katika tumbo la mamako, ulikuwa ukuona wewe, ukuonyeshwa wakati Mungu anafanya vitu vyake. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim. Wakati Mungu anaumba hizo mbingu na ardhi, anatengeneza mbingu saba, ardhi saba, wewe ulikuwa haupo. Wala wakati anakutengeneza wewe mwenyewe tumboni haupo, wala ukushuhudia. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Sasa wewe umekuja hapa kila kitu kiko sawa sawa tu. Mbingu saba ziko tayari, ardhi saba zote ziko tayari, wewe mwenyewe upo na wengine wapo, wewe uogopi?
Mtaalamu gani katika hao unaowategemea wewe? Katika mijitu iliyobobea katika teknolojia au sayansi, watu wa high technology, watu wa sayansi, nani ulimsikia katengeneza zile mbingu au ardhi? Wewe uogopi bwana? Unafikiri mchezo bwana? Hata akili yako inakutuma kabisa, ile akili namna Mungu alivyoikamilisha inajua kabisa Mungu yupo. Basi je, tu unafahamu siara bwana? Alafu sasa basi tu binadamu jeuri tu basi, umbile lenyewe hafifu dogo dogo, huna uwezo wowote. Hiyo nyumba yako unayolala kubwa zaidi ya wewe mwenyewe, una nini wewe? Basi jeuri tu basi. Hata mlango, ukubwa wa mlango, wewe mdogo, mlango mkubwa. Balaa kubwa wallahi alazim. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mbingu hiyo, a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi nyinyi mna umbo lenye nguvu zaidi, umbile lenye nguvu zaidi au zile mbingu? Banaha, basi huyo Allah ndiye aliyezijenga zile. Sasa wewe unaona kabisa mbingu kubwa na ina nguvu madhubuti, na huyo aloitengeneza yule atakuwa vipi? Mkubwa mno Sheikh. Sasa kaweza kuzijenga mbingu, atashindwa kufanya lolote kwako wewe? Hiyo ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo lazima ndugu zangu Waislamu tuogope, tumuogope sana Mwenyezi Mungu mtukufu. Na lazima tujitahidi sana kujipamba katika maadili mema ya Kiislamu. Tuishi kama vile ambavyo Uislamu umefundisha. Lakini siku hadi siku tunafanya mambo ya makusudi ya kupunguza imani zetu. Mambo ya makusudi kupunguza imani. Maana imani siku zote ina kawaida ya kupanda na kushuka. Ina kawaida ya kuzidi na kupungua. Imani. Kuna mambo yanazidisha imani na kuna mambo yanashusha imani, yanapunguza imani. Kama mambo haya ya mpira. World Cup. Kombe la ulimwengu. Jitu linamweka pembeni Mungu wake aliyemuumba, linashughulikia mambo ya mpira. Kombe la ulimwengu. Mtu anasahau hata kufa, anapiga makelele. Nini bwana wewe? Pengine baada ya nusu saa tutakuja kuchukuliwa hapo na Sayyiduna Israil. Mimi nakiita kidume cha mbegu Sayyiduna Israil. Malaika si wanawake wala si wanaume, ila kidume ni sifa. Maana kidume hicho huwa akimwogopi yoyote isipokuwa Allah peke yake, wala akitii amri ya yoyote isipokuwa Allah. Sayyiduna Israil huyo akishatumwa bwana, hakuna mjadala wala hakuna mabadiliko, ni hivyo hivyo tu. Sasa wewe uogopi bwana, unajipa fursa ya kupiga piga makelele bwana, eh? Unapiga makelele utadhani umeambiwa unaingia peponi sasa hivi. Maana makelele mazuri ni furaha ya kuingia peponi. Kama watu wakishapewa madaftari yao, ishara watu siku ya Kiyama wakishapewa madaftari yao kwa mikono ya kulia, watafanya mayowe kuwaita watu, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Ha umqra'u kitabia, hey jamaa, njooni msome kitabu changu. Kwa furaha, makelele kwa furaha, kishaona dalili mle right ziko nyingi kuliko x. Sasa wewe unapiga makelele nadhani umepewa daftari lako kwa mkono wa kulia bwana, unaingia peponi bwana.
Ni mpira tu. Upuuzi gani huo? Hatari kubwa. Mambo kama haya ndugu zangu si katika maadili ya Kiislamu. Na ndio maana unaona wametupatia makafiri. Makafiri wamejua watatupata wakiweka vitu kama hivi. Mtu anavifadhilisha hivyo kuliko mambo ya khairati. Si mnaona matajiri wote kazi yao kutoa mapesa kwa ajili ya mambo kama hayo tu, mipira. Lakini ukimwambia tunataka kufanya jambo fulani la dini, basi shaitani anamwambia usiwape hao, watajinufaisha wao tu hao. Usiwape hao. Yeye anajua watakula tu wale watu wa dini. Unaona alivyokuwa na dharau hao. Hata kama atakula si kivyake shekhe, wewe na kuhusu nini? Umpe milioni 10 kwa ajili ya kujenga kimadrasa, awe amekula yeye, zote amekula, si atapambana na Mungu yeye mwenyewe? Wewe na kuhusu nini? Ndo Mtume alilaumiwa kwa jambo kama hilo. Kaja mtu anasema ana njaa, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie. Akachukua tende akampa yule bwana, fadhahaba wabaa, akaenda akauza ile tende. Akarudi tena, saidni ya Rasulullah, na taabu mimi nisaidie. Mtume akampa mara ya pili, fadhahaba wabaa, akaenda akauza. Karudi tena mara ya tatu, ya Rasulullah saidni, mjumbe wa Mungu nisaidie bana. Mtume pale ilimtoka kwa bahati mbaya kauli, akamuuliza, a anta sailu am bai', wewe unaomba kweli kwa shida au umekuwa mfanya biashara unanifanya mimi mtende, unachuma unaenda kuuza? Na Mwenyezi Mungu akateremsha ile wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimkemee, usimkaripie, unacho mpe, unamwambia sina. Hayo mambo ya kuulizana tena unaenda kufanyia nini, sio kazi yako hiyo. Kesha kwambia ana njaa, we mpe tu chakula, usimuhoji. Watukufu wa Islam, tukiwa katika kuzungumzia maadili ya Kiislamu namna yalivyovurugika, inatisha. Ukiangalia katika majumba ya Waislamu, majumba yetu sisi Waislamu, hakuna athari zozote, yani hakuna ishara zozote za kuonyesha kuwa sisi ni Waislamu. Maana Muislamu anatakiwa aonyeshe ishara, sio aseme kuwa mimi ni Muislamu. Yaani watu wakimwona tu wajue huyu jamaa huyu kwa mujibu wa matendo haya huyu ni Muislamu. Watu wakimwona tu wajue wenyewe kwamba kwa alama hii huyu ni Muislamu. Lakini zile alama za Kiislamu zote zile tumezifuta katika majumba yetu, hatukutahasusi nazo katika maisha yetu. Muislamu anatakiwa ajihusishe na maadili ya Kiislamu. Watu wakimwona tu wanajua, wale jamaa wale si ndio Waislamu wale, ummati Muhammad Waislamu wale. Lakini leo sisi tumekuwa hatuonyeshi dalili yoyote kuwa sisi ni Waislamu. Hii ni hatari. Na kama nilivyokuambieni awali, muda umekwenda huu. Kullu ma huwa atin qarib, kila kile ambacho kinakuja ujue kiko karibu. Sheikh. Ukiona mimba, ukiona tumbo, ujauzito, basi ujue kuzaliwa kuko karibu kabisa. Na ukiona mtu kazaliwa, basi ujue kufa kuko karibu. Na ukiona mtu yupo hapa anaishi, ujue kufa kuko karibu. Na ukiona sasa kafa, basi ujue kufufuka kuko karibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir sabran jamila, basi vumilia uvumilivu mzuri kabisa.
Innahum yarawnahu ba'ida, kwani hakika wao kiyama wanakiona kiko mbali sana, wanarahu qariba, na sisi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhl, siku hiyo mbingu itakuwa kama shaba imeyayushwa. Watakunu aljibalu kal'ain, na milima itakuwa kama sufi zimechambuliwa zinapeperushwa angani na upepo. Wala yasalu hamimun hamiman, wala mtu hatamuuliza jamaa yake. Jamaa yake wa uchungu ndo anayekusudiwa hapo. Yubassarunahum, japokuwa watafanywa wawe wanaonana hivi uso kwa uso. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, mtu mbaya atatamani siku hiyo lau kama inachukuliwa fidia awatoe wanawe wawe ni fidia ya kwake, yani watiwe motoni wanawe anusurike yeye. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwi, na ndugu zake au jamaa zake waliomzunguka katika ukoo. Kama yeye mbonde atatamani mbonde wote watiwe motoni anusurike yeye mbonde mmoja. Unaona balaa hii siku hiyo. Au kama Mtulia basi atatamani Mtulia wote waingie motoni anusurike Mtulia yeye mmoja. Nazungumza makabila yaliyokuwa karibu na pwani. Au akina Makame, akina Usi, Makame Usi. Ukoo huo akina Makame, akina Usi, Unguja hiyo. Atatamani wachukuliwe akina Makame wote. Ukoo akina Makame anusurike yeye Makame mmoja. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjih, na watu waliomo ardhini wote atatamani watiwe motoni iwe fidia anusurike yeye mtu mmoja. Kalla, lakini wapi bwana, haiwezekani. Innaha ladha, hakika ya moto wa Jahannam ni mkali kweli kweli, ni balaa kubwa. Nazaatan lishawa, unaivua ngozi ya mwili mara moja Sheikh, kwa ukali wake. Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kwa jina mtu mwenye kukengeuka mafunzo ya Qur'ani akafanya anavyotaka yeye katika ulimwengu, utamwita kwa jina moto wa Jahannam. Balaa kubwa ndugu zangu, akhera kuna mambo makubwa sana. Sasa we leo umeaminiwa, umeaminiwa na Waislamu wenzio labda, ukapewa mapesa usaidie mayatima au masikini au ujenge misikiti au ujenge madrasa, au ufanye mambo ya khairati mbalimbali, basi zote tena unachikichia zote bwana, Basi tena ndio umepewa unafungua maduka ya kwako. Huququ nas, haki za watu shekhe. Msione hapa mjini watu wanaishi katika good time, wanaishi katika good time kwa misingi ya ajabu. Naweza kumkuta mtu ghafla tu ana majumba ya kifahari, ana magari ya kifahari, ukaona mwenzetu yule kapita yule, Wandengereko wanasema yule keshapenya yule, sijui kapenya kwenye tundu gani. Yule keshapenya yule katika maisha, yani keshafaulu. Ungejua ungesema hata mi bora niishi hivi hivi, sina kitu. Watu wanaishi katika good time kwa maisha, kwa njia nyingi Sheikh, zingine haki za watu zile. Allahu akbar. Siku ya kutolewa roho ndo utakiona kilichomnyofoa kanga manyoya. Hata ukikasirika stahimili tu, maana haki huwa haiachi kugusagusa. Haki inagusagusa moyoni Sheikh. Kukasirika kwake hapo ni kubadilika. Usifanye tena mambo hayo, na ukibadilika na Mungu atakubadilishia kheri. Mungu si ana huruma sana bwana, kajisifu Mwenyezi Mungu kajisifu ndani ya alwahu Taurati, zile mbao za Taurati, anasema wa rahmati sabaqat ghadabi wa afwi sabaqa adhabi man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a adkhaltuhu aljanna Wa rahmati sabaqat ghadabi, na huruma yangu imeshinda ghadhabu yangu. Yani Mungu anahurumia zaidi viumbe vyake kuliko kuwakasirikia. Wa afwi sabaqa adhabi, na msamaha wangu umeshinda kuadhibu kwangu. Yani Allah anasamehe zaidi kuliko kuadhibu. Man laqiyani minkum wa lam yushrik bi shay'a, atakayekutana na mimi miongoni mwenu nyinyi hakunishirikisha na chochote, adkhaltuhu aljanna, nitamuingiza peponi. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah katika watakaoingizwa peponi inshallah. Na sio amina turudi ipite. Amina alafu unabaki vile bwana. Amina na mabadiliko yafate. Kabisa. Ndugu zangu, hii dunia si lolote si chochote. Kulikuwa na watu hapa wameishi wanavyotaka wao, Mungu hakuwaacha, akawatia mkononi, mpaka leo wanatumikia kisago makaburini. Japokuwa siku hizi dunia ilivyoharibika, watu wanasema hakuna adhabu ya kabri. Unaona elimu ilivyokuwa ndogo shekhe. Hawa watu wa rakaa mbili. Watu wanaoswali swala zote rakaa mbili. Wewe sehemu alozaliwa mtume na alolala Mtume Muhammad, watu wanaswali adhuhuri rakaa nne. Wewe hapo Ikwiriri ndo uwe unajua kuliko kule. Maanake mambo mengine lazima tutumie akili ndugu zangu. Yaani wewe Mbonde, wewe Ikwiriri uwe na elimu kuliko kule. Elimu okay, unaweza kuwa nayo. Sababu elimu unaweza kuwa nayo. Elimu ni kipaji ambacho Mungu anampa mtu yoyote. Hata Makonde anaweza kuwa na elimu kuliko mtu wa Maka. Hiyo tunakubali. Yale maadili, yani Mungu awasaulishe wale watu wanaoishi kule alikolala mtume wake, kipenzi chake, awasaulishe, akukumbushe wewe Ikwiriri kweli. Iwe wewe unaswali rakaa mbili ndo haki umeiona hiyo. Kule alikolala mtume watu wanaswali adhuhuri rakaa nne, wawe wale wamepotea, wewe umeongoka. Ikwiriri kweli? Ikwiriri. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki iliyo haki kweli inshallah. Balaa kubwa hili. Mabwana, leo duniani kumekuwa vurugu vurugu kwa sababu sisi tumekwenda kinyume. Ndio maana unaona hamna salama, amani, utulivu hakuna, watu ovyo ovyo tu kutukanana tu. Waislamu kwa Waislamu kazi ni kutukanana tu, kubughudhiana tu basi. Kila mmoja anamwona mwenzie hafai, anafaa yeye tu na shekhe wake. Hii balaa hii. Ndio maana Mtume akatukataza akasema, yasiru wala tuasiru, fanyeni mepesi mambo ya dini, msifanye mazito. Wabashiru wala tunafiru, na muwabashirie mambo ya kheri watu wema, msiwagawe makundi. Waona kazi yako kuwagawa makundi ya Waislamu, kujiona wewe umeongoka kuliko wengine. Kila mtu hivi katika amekuwa mutamakin amkana katika ile nafasi alionayo, anajiona yeye ndo kaongoka, watu wengine watu wamepotea. Si katika akhlaqi za Kiislamu, si katika maadili ya Kiislamu. Hata kama unayafanya mambo mema, unatakiwa ujiweke nyuma tu, ujione wewe si lolote si chochote mbele ya Mungu. Wenzio ndo waone lolote na wenzio ndo waone chochote. Ndo Uislamu unafundisha hivi. Tazameni Nabiullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika dua yake anasema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Rabbi auzi'ni, Mola wangu niwezeshe, nipe nguvu, An a'mala salihan tardahu, nguvu za kuweza kutekeleza mema unayoyaridhia. Maana kuna mema mengine Mungu hayaridhii, ndio maana yake. Mema asiyoyaridhia Mungu unayajua, yaliyochanganyika changanyika na mambo mambo. Haya mema haya tusiyachanganye haya. Kuna mema unayafanya, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unahiji Maka, unatoa shahada kila wakati wa kulala, unatoa zaka, unalea mayatima, unafanya mambo ya khairati mengi, lakini ukiyachanganya na mambo mengine shekhe, unayavuruga hivyo. Ndio itakuwa waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema tutayaendea yale walioyatanguliza miongoni mwa matendo yao mema, basi tutayafanya kama haba'an manthura, kama vile vumbi linapeperushwa angani na upepo, hayana faida yoyote. Siku ya Kiyama unaikuta sifuri imejaa. Umejitahidi kupoteza muda mrefu kufanya mambo ya kheri, siku ya Kiyama unaenda kuikuta zero. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Lakini ndugu zangu, mema yakiwa yametakasika na maovu hayakuchanganywa changanywa, hayo ndo mema yanayokusudiwa. Wa an a'mala salihan tardahu, unipe nguvu ya kuweza kufanya mema unayoyapendelea. Kuna mengine hayapendelei Mungu mema hayo. Al-Imam Aba Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anasema mema haya yaliyochanganyika na arbaatu ashya, mambo manne: ashirku wanifaqu walkufru walmasiya, ushirikina, unafiki, ukafiri na maasi. Wewe unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ushirikina. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna unafiki. Unafanya mema bado ndani ya moyo wako kuna ukafiri mzito umejificha. Unafanya mema bado unamuasi Mungu, mzinifu, mlevi, mwizi, dhalim, fitina, majungu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wewe Muislamu unaswali swala tano tena unakuwa mtu wa majungu na fitina. Ha. Kazi uzushi tu. Unakaa unazusha mambo tu. Nakwambia nimemwona, nimemshuhudia. Hajaona wala hajashuhudia. Balaa kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Nabiullahi Suleimani japokuwa ni bwana mkubwa katika wale mabwana waliotajwa ndani ya Qur'ani 25 wale, yeye ni mmoja wapo, Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Suleiman ibn Daud, Suleiman ibn Daudi. Watu wana balaa humu duniani, maadili yalivyoharibika, watu wana balaa ndugu zangu. Utamkuta mtu kapandisha mashaitani kichwani, watu wanaambia wewe, mimi naitwa Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini. Ah, wewe, subhanallah, Suleiman bin Daudi mkubwa wa majini, balaa kubwa hili. Au tena wengine Waislamu kabisa wanaiga mwendo wa Manasara. Mtu anasema Adamu si alikatazwa kula tunda kule peponi? Tunda lenyewe zinaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wanamtukana baba wa wanadamu wote bila wenyewe kujua. Na ukimtukana Adam umemtukana Mtume Muhammad, na ukimtukana Mtume Muhammad umemtukana Mungu. Shekhe atakutia mkononi tu. Afadhali utiwe mkononi na rais wa Marekani Obama, au Bill Clinton yule wa zamani kabisa, au George W. Bush.
Afadhali wakutie mkononi wale shehe, mwisho utakufa, lakini wala hawajui roho yako imeenda wapi. Lakini huyo mwenye kuijua roho, maana kaiumba mwenyewe, akikutia mkononi shekhe, hata kama mwili umeteketea kwa moto, lakini ile roho anayo, utaipata fresh shekhe. Kwa hiyo mabwana, wa an a'mala salihan tardahu. Nabiyullah Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam anasema, ya Rabbi, unipe nguvu ya kuweza kutenda mema unayoyaridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihina. Hapo ndiyo mahalu shahid. Na uniingize kwa rehema yako katika kundi la waja walio wako, waja wema, waja wako wema. Nabiullah Suleiman, ndugu zangu, ni katika waja wema wakubwa wakubwa kabisa, katika wale waliotajwa 25 ndani ya Qur'ani kuwa ni mitume wakubwa wakubwa ambao Muislamu kuwajua sio sunna, ni lazima. Muislamu unatakiwa uwataje wale. Ukiambiwa kutaja wale, hebu nitajie mitume 25, unatakiwa uwataje, sio kamuulize shehe pale. Kwani umeambiwa shehe tu ndo mwenye dini? Dini yetu wote hii. Mambo hayo makubwa hayo, kamuulize imamu pale, imamu sile pale, imamu tu, sio imamu tu na mashehe, maimamu na mashehe. Hapana, Muislamu yoyote kuwajua mitume 25 ni lazima, wala sio sunna. Wale mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini wapi bwana, Muislamu anawajua wachezaji wa Manchester na wale wa Chelsea, anakutajia mpaka makocha wao na miaka walionayo na miaka waliozaliwa. Lakini mitume 25 kwa majina tu mtu anashindwa. Tena wakati mwingine aibu kubwa, maimamu au mashehe wakubwa. Maana wakati mwingine ushehe wenyewe na uimamu wenyewe watu wanapewa tu, hakuna kigezo chochote. Kigezo ni maalumat, kigezo ni elimu. Anapewa tu, wewe kwa sababu baba yako ni muasisi wa huu msikiti, basi wewe uwe imamu. Basi anapewa tu. Au babu yako tulikuwa naye wakati wa kuweka jiwe la msingi msikiti huu, sasa wewe lazima uwe kiongozi wetu hapa. Ataarifu ajui, anatakiwa awe imamu msikitini. Jamani, tunakwenda wapi? Imamu lazima kuwe na vigezo, awe anajua, sio kuwapa tu watu kienyeji yenyeji tu uongozi. Ndugu zangu, uongozi una vigezo vyake mabwana, sio kujiendea endea tu. Mimi nimetoka Rufiji huko nimekuja hapa, mnanifanya eti mimi ndo niwe kiongozi msikiti huu. Jamani, mnanijua mimi nimetoka kule na elimu kiasi gani? Au naweza uko kuongoza? Tena wengine kugombea kabisa. Watu wamekaa mjini hapa, vijijini huko watu wanapata tabu, dini ya Mungu hawaijui maskini. Baada ya kutembelea vijijini huko kuwapeleka walimu kama al-akhi alipokuwa anazungumza hapa, umezinduliwa mfuko hapa msikitini wa mambo ya elimu, maarifa ya Kiislamu mashuleni. Si jambo dogo hilo ndugu zangu Waislamu. Haya ndio mambo ya khairati, haya ndio mambo ya kuchangamkia. Watu wenye mapesa waingize mipesa yao humo, waweke akiba, wakaikute siku ya kufa. Lakini wapi bwana, itakuwa inakuja ndo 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 kidogo kidogo, kama matone ya mvua, kidogo kidogo. Lakini hapo anzisha jambo lolote la balaa, La maasi. Mipesa itakayokuja hiyo wewe mwenyewe utashangaa. Maana yule jamaa yule yuko makini na kazi yake, mjue. Maana yeye ana uhakika, ujue yule ni mwana wa chuoni, ujue. Ibilisi laanatullahi alayhi. Yule ni mwana wa chuoni, educated kabisa. Ana maalumati ya kutosha. Kwa hiyo mtu aliaminiwa mpaka akawa mkuu wa mbingu ya kwanza, unafikiri mchezo? Angalieni katika tafsiri ya Ibn Kathir. Tafsiri ya Tafsirul Quran al-Azim ya Imam Abi al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir rahimahullah. Katika tafsiri ya Suratul Baqara juzuu ya kwanza, angalieni namna Ibilisi alivyokuwa kapewa mamlaka. Mungu alimfanya yeye ni chifu katika mbingu ya kwanza. Unafikiri mchezo jamani? Mwana wa chuoni si wa mchezo tena. Ndio maana katika Hadhratul Quds, mbele ya hadhara takatifu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamuuliza Ibilisi, mama naka ya Iblisu, tena kamuita kwa jina hilo hilo Ibilisi. Angalia katika sura ya 15, Suratul Hijri. Ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk. Ibilisi, kitu gani kimekuzuia usisujudu nilipokuamrisha? Unajua alijibu nini? Hakusema ya Rabbi samihni, Mungu nisamee, au astaghfiruka rabbi, nataka msamaha wako Mola wangu. Hakusema hivyo. Alisema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko huyo. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa udongo, siwezi kumsujudia. Pale pale Mwenyezi Mungu akamlaani yule, akamfukuza katika rehema zake. Na ukisikia mtu anaitwa mal'un, ay matrudu min rahmatillah, yani anakuwa kafukuzwa katika huruma za Mungu. Si balaa hilo Sheikh? Yakunu baidan an rahmati rabbih, kama alivyoeleza al-Imam as-Suyuti katika Ad-Durr al-Manthur. Yakunu baidan an rahmatillah. Ukisikia mtu kalaaniwa, ujue anawekwa mbali na huruma za Mungu. Hivyo Mungu asikuangalie kwa huruma wewe, si ndio umekwisha ndugu yangu? Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo la kulaaniwa. Na leo watu wengi wanalaaniwa. Wake zetu wamelaaniwa, dada zetu wamelaaniwa, mama zetu wamelaaniwa. Si wenyewe tumelaaniwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Hadithi za Mtume zinavyoonyesha wanawake wanaotembea kichwa wazi wamelaaniwa, na mkeo wewe na mke wangu mie na mkewe yule na mkewe huyo, wote wanatembea vichwa wazi. Na mtu mwenye kutukana tukana ovyo kalaaniwa. Na sisi matusi ndio imekuwa kawaida. Tena mitusi yenyewe ukubwa wake kama paja, sikwambii kidole, paja. Tusi moja kama paja, Sheikh. Na wakati mwingine ismul jalala linawekwa humo humo, jina la Mungu. Namna kadha kadha wallahi, na Mungu humo humo. Balaa kubwa wallahi. Hatari kubwa. Wewe kama unabisha wewe siku yote inayocheza Manchester, wewe sikiliza tu. Waangalie wale jamaa wanaangalia mpira. Utasikia tu. Namna kadha kadha wallahi. Yaani tusi alafu na Mungu humo humo. Na jina la Mungu humo humo tena wallahi anasema. Na Mtume anasema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kuwalaani wazazi wake wawili. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Mtume, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu atadiriki kuwalaani wazazi wake wawili ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu. Fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mamake au babake. Mamake na babake. Yaani wewe umemwambia mtu mshenzi we, akakwambia mshenzi mama yako, mshenzi babako, basi wewe ulioanza kumwambia yule mshenzi ndio umewalaani wazazi wako na Mungu anakulaani wewe. Sasa waliolaaniwa watakuwa wachache mabwana.
Na si matusi ndo kazi yetu sasa hivi. Hatuna maadili ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, tuna mengi ya kuzungumza, lakini ninachokuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tushikamane na Qur'ani na Sunna ili tujipambe, tutakhasus, yani tujihusishe na maadili ya Kiislamu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tuishi vizuri hapa tulipo na huko tuendako akhera, ili Mwenyezi Mungu apate kuturehemu. Na ningeongea zaidi, lakini kuna kijana wangu hapa anaitwa Shaabani Ramadhan, mmoja katika vijana wangu, nilipendelea na yeye atuhusie kidogo hapa mawili matatu, alafu tusali salatu la Isha, kisha tutawanyike inshallah. Kwa haya niliyoyasema, muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shaaban.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره. أشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد رسول الله جاءنا بكتابك الشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في الظلمات الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, hii ni fursa adhim nimepewa na mwalimu wangu Shekhe Hilali Shaweji maarufu Kipozeo, ili niweze kutilia mkazo au kuongezea mawili matatu katika maudhui hii inayohusu mmomonyoko wa maadili ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli katika zama tulizokuwa nazo maadili ya Uislamu yameharibika kwa asilimia nyingi, na haya yanatokana na juhudi za wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu ndio wanaofanya juhudi ya kuharibu maadili ya Uislamu, na kwa kuwa sisi Waislamu wenyewe nao tumekuwa hatuusomi Uislamu wetu tukauelewa, basi tumekuwa ni wepesi katika kuharibika kimaadili, haswa kuwafata wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Anasema hawawezi kuwaradhi Mayahudi na Manaswara, hawawezi kuwaradhi Sheikh. Wasiokuwa Waislamu hawawezi kabisa nafsi zao zikaridhika kutuona sisi tupo katika neema ya Uislamu, kutuona sisi tunafuata maadili ya Uislamu. Hawawezi kuwaradhi Mayahudi na Manaswara. Hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba hao wanachotaka kuona wao kwamba wewe na umma wako wote muwe mmeacha maadili ya Uislamu, mnafuata maadili yao. Na ndiyo hali au ndio sasa hivi tupo katika hali hiyo. Ukiangalia Waislamu wengi tupo kinyume na maadili ya Uislamu. Muislamu leo yuko tayari anyoe ndevu lakini aache sharubu. Tayari tumeshaacha maadili ya Uislamu. Ananyoa ndevu, anaacha sharubu. Ukimwambia kwa nini unafanya hivyo, anakuambia ndevu kitu gani bana? Kapewa mbuzi, ng'ombe kanyimwa. Unaona mtihani huo? Hatari kubwa Sheikh. Uislamu umeharibika. Lakini alhamdulillah, mwalimu wangu hapa Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo, huyu ni mwalimu wangu mabwana. Ndio maana hata mimi mwenyewe katika kuzungumza kwangu mnaweza mkaniona kidogo nina kama athari fulani, ni kwa sababu ni mwalimu. Kwa hiyo lazima athari zitapatikana. Mwalimu amesema kwamba Uislamu sasa hivi maadili ya Uislamu yameharibika, lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika Suratul Laili aya nambari 12, Suratul Laili aya nambari 12 anasemaje? Anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema inna alaina lalhuda. Pamoja kwamba maadili yameharibika ya Uislamu, lakini haiwezekani tukakaa kimya tukanyamaza tusiweke wazi njia ya uongofu na njia ya dhalal. Lazima tuweke wazi, inna alaina lalhuda. Waislamu ndio wenye dhamana ya kutengeneza maadili. Muislamu hatakiwi kuchangia katika kuharibu maadili ya Uislamu. Muislamu mwingine shekhe anakuwa tayari kutoa hata fedha zake kwa ajili ya kudhamini mashindano ya mamisi. Inna lillahi. Wale akina dada wale ambao wote ndo katika walioharibika na maadili, wanatembea manake wanatembea uriana. Msikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Anasema la yakunanna aqwamun min ummati yastahilluna alharri walharir walkhamri walmaazif. Sikiliza maneno haya katika hali ya kuharibika na kumomonyoka maadili ya Uislamu, Mtume anasema la yakunanna aqwamun min ummati, kutakuwa na watu katika umma wangu mimi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, la yakunanna aqwamun min ummati yastahiluna alharri, kwa sababu utakuwa hawana maadili ya Uislamu, wataharibikiwa maadili ya Uislamu yatakuwa hawayafuati, basi watahalalisha zinaa. Yastahiluna alharri, yani azina, inakusudiwa zina.
Na leo zinaa, wote hapa sisi ni mashahidi, leo zinaa imehalalishwa Sheikh, na watu wanafanya juhudi kila siku za kuhalalisha zinaa. Inna lillahi. Jinsi si tunasikia kila siku kwenye mavyombo ya habari humu wanatangaza kwamba kuwa na mpenzi mmoja au tumia nini, kondom. Sasa huku sio kuhalalisha zinaa Sheikh. Yastahiluna alharri, zinaa wataihalalisha. Na Mwenyezi Mungu katika sura ya 17 aya nambari 40, kama nakosea mwalimu utaniweka sawa hiyo sura. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina,
Aya 32.
aya 32, sura ya 17 aya 32. Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil, msikaribie. Kule kuikaribia tu Mwenyezi Mungu anakataza. Lakini leo watu wanahalalisha zinaa, wanatangaza katika mavyombo ya habari kwamba kuwa na mpenzi mmoja au tumia kondomu. Wanamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu katika hadithi al-Qudusi anasema inni la hamu bi ahli al-ardi adhaba, kutokana na mabalaa na madhambi yanayofanywa katika ardhi na wanadamu wanafanya madhambi huku wanacheka, basi inafikia hatua naghadhibika mpaka natamani niwateremshie adhabu ardhini waangamie wote. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus, inni la ahamu bi ahli al-ardi adhaba, huwa nakusudia mimi Mwenyezi Mungu kuwateremshia adhabu watu wa ardhini sababu ya mabalaa, zinaa na zinaa min al-kabair. Ameeleza al-Imam Shamsuddin Dhahabi katika kitabu chake alichokiita Al-Kabair, amezungumzia madhambi makubwa makubwa, zinaa pia ameiweka. Yastahiluna al-harri wal-harir, kwa sababu ya kuharibika kwa maadili. Mtume anasema baada ya kuhalalisha zinaa pia watakuwa wanahalalisha wanaume kuvaa hariri. Mwanaume haruhusiwi kuvaa hariri, nguo ya hariri Sheikh. Lakini watafikia watu kwa sababu ya maadili yatakuwa yameharibika, watakuwa wanahalalisha tu. Na sasa hivi ndio imefikia hatua sasa, achilia huko kuhalalisha watu kuvaa mahariri wanaume, bali imefikia hatua wanaume kwa wanaume wanafunga ndoa. Inna lillahi. Haya kila siku tunayasoma katika magazeti, maredio yanatangaza wanaume kwa wanaume wanahalalisha kuoana, wanaume kwa wanaume yani ni halali, wanafunga ndoa wanaita. Sasa yani manake ile Mtume aliposema kwamba kwa ajili ya kuporomoka kwa maadili watahalalisha kuvaa hariri, watu wanaona haitoshi, bora tuhalalishe hata wanaume kwa wanaume kuoana. Inna lillahi wal khamr, na ulevi, watu watahalalisha ulevi, kwa wanaona vitu vya kawaida tu, ingawa Mwenyezi Mungu amekataza katika Suratul Maida aya 90. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, sema hakika ya ulevi. Ulevi Sheikh, leo mtu analewa mpaka hajijui, hajijui Sheikh, analewa mpaka hajijui, hata analofanya anasema, anaweza akatima mate kulia akafukia kushoto, sababu kashalewa, akili sio yake tena. Mungu anasema hakika ya ulevi, kamari na wal ansabu, na kukiabudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu, kama wale watu ambao wakipatwa na matatizo wanaenda kwenye makaburi ya wazee wao, basi wazee mliolala hapa, yule mjukuu wenu kule, basi amemaliza masomo, lakini Na amefanya vizuri tu, lakini hajabahatika kupata kazi. Sasa wazee mliolala hapa tunawaomba kama kuna makosa yote mtusamehe, basi huyu apate kazi, na yule mjukuu mwingine wa kike naye ameshavunja ungo lakini hajapata mtu wa kumuoa. Wazee mliolala hapa maana yake ni watu wamekufa hawa, wao wenyewe wanatarajia wewe waombe dua, wewe mwenyewe una pale unaomba wale wakusaidie. Ukuomba kukiabudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Wal ansabu wal azlam, na kupiga ramli. Ramli Sheikh. Ramli Sheikh ni haram, na ipo baadhi ya maeneo huko, maeneo ya njia ya ukitoka Handeni kama unaelekea Manyara, kuna vijiji fulani katikati. Kuna kijiji kimoja wakati tunapita, ingawaje hatukushuka hapo katika ziara hizi za dini, basi kuna mwenyeji wa kule aliniambia, bwana, hiki kijiji shekhe wa hapa anahalalisha watu kupiga ramli. Inna lillahi. Unaona hatari shekhe hiyo? Ramli shekhe, watu wanahalalisha kupiga ramli, sababu watu na dini hawajui, wengine wanakubali. Leo Waislamu wengi hata kusoma hatutaki, tumekuwa wazito. Basi matokeo yake sasa watu huko wanahalalisha vitu vya haramu. Pombe watu Mtume anasema kwa sababu maadili yatakuwa yameharibika, basi pombe watu watahalalisha. Na pombe ni katika matendo ya shetani shekhe. Weelewa tu, lakini jua kwamba pombe ni katika min amali shetani, ni katika matendo ya shetani shekhe. Sasa wewe fanya matendo ya shetani alafu utaenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ukifanya mambo ya shetani, maanake wewe na huyo shetani kundi lenu wote litakuwa moja siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na mabalaa hayo ya siku ya Kiyama. Wal maazif. Jambo la nne Mtume anasema pia watu watahalalisha miziki Sheikh. Wal maazif, na miziki watu watahalalisha. Sasa hivi Muislamu mwingine unaswali naye hapa, simu inaita unalia mziki Sheikh. Muislamu huyo khamsa salawat, swala tano anaswali, simu yake ule mwimbo wa kuitia simu amesevu mziki. Asikia simu inaita, usinitafute, usinitafute. Sasa nani kakwambia shida kukutafuta bana? Kuna mtu ashida kukutafuta hapa? Unaacha kuweka vitu vya maana humo, simu ikiita ilete ladha na mtu atamani simu yako aendelee kuisikia. Hata kama katika swala anaweza akatamani usizime simu yenyewe, bora iendelee, sababu vinatoka vitu vizuri Sheikh. Wewe simu unaenda alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mitihani. Kuna waja wengine shekhe wanaomba wasipate hizo simu za kuweza kuweka za kuingiza vitu labda zenye memory card na nini, ili waweke mambo mazuri mazuri mule yanayompendeza Mwenyezi Mungu na mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad, lakini bahati hiyo hawapati. Lakini wewe Mungu amekupa neema, unaweka miziki katika simu yako. Kwa hivyo watukufu wa Islam, maadili yameharibika kwa kweli kwa asilimia kubwa, na mwalimu alishazungumza hapa, mimi nimegusia tu machache kwa sababu hatuna ilmu isipokuwa chache tu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunaitumia hiyo hiyo ilmu nyingi zaidi amebaki nayo mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Watukufu wa Islam, sasa hivi imefikia hatua ya kuweza kurekebisha maadili majumbani na hata maeneo ya kazi zetu tunapofanyia makazi. Kama unaona kuna maadili ambayo si ya Uislamu, basi sasa imefikia wakati wa kuweza kuyabadilisha ya watu wafuate maadili ya Uislamu. Ndio wakati huu Sheikh, sababu madhambi yamekuwa mengi, Mungu yanamghadhibisha mpaka anatamani ateremshe adhabu katika ardhi, lakini akiwatazama watu wanaopendana kwa ajili yake, akiwatazama watu wanaotoa fedha zao, mali zao kwa ajili ya dini, Akiwatazama watu wanaoamka usiku kuanzia saa 8 au saa 9 pale, mtu akawa anafanya istighfari, anamwomba Mungu msamaha, basi Mungu akiwatazama watu wa namna hii ndio zile ghadhabu zake zinashuka. Lakini kinyume na hivyo, kwa sababu maadili yameharibika tayari, Mwenyezi Mungu angekuwa kashatuletea balaa sisi. Madada wanatembea uchi shekhe. Dada akitajia jina la Kiislamu lakini anatembea uchi. Ndio Mtume anasema katika makundi ambayo yeye hajawahi kuyaona, ambayo ni makundi, katika makundi ambayo ni hatari, hajawahi kuona kuliko makundi hayo katika makundi ya motoni, ni watu ambao wenye kawaida ya kushika bakora, wanawapiga wenzao kwa zile bakora. Hata kama kwa njia za dhulma, wao wanatandika tu kwa kasharuhusiwa na mkubwa wake, we chapa tu. Basi mtu anapiga tu. Kashasema tena mkubwa kule, na yeye anataka kibarua kisichotenashi, anamkuta machinga pale zake, labda Karume anajuzia uzia, akishapewa amri piga, yeye anapiga tu. Mtihani mkubwa mabwana. Sasa maadili yameharibika mpaka watu wanakuwa wakati mwingine hata wazito katika kutoa. Sikiliza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema ndani ya Qur'an, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu anasema fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu liyusra. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anasema yule ambaye atakayetoa katika njia za kheri, katika njia za kheri Sheikh, sio unatoa tu, hata katika mambo ya haramu unatoa tu, katika njia za kheri Sheikh. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna, alafu akaswadikisha zile ahadi za Mungu alizoweka kwamba mtu akitoa nitamlipa hivi siku ya Kiyama. Kwa hiyo wasadaka bil husna, akazikubali zile ahadi ambazo yeye atakuja kulipwa badala ya kule kutoa, audhan amma anfaqa, yani atakuja kulipwa badala ya kile alichokitoa, akakubali kwamba mimi nitalipwa kitu fulani siku ya Kiyama. Fa amma man ata wattaka wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, Mwenyezi Mungu anasema tutamfanyia wepesi katika kutoa katika njia za kheri, hawi mzito Sheikh. Watu wengine mabakhili Sheikh, afikiri akitoa atapungukiwa. Wakati Mtume anasema ma nakasat sadaqatu min mal, sadaka haipunguzi mali yako Sheikh. Wa mazada Allahu abdan biafwin illa izza, na Mwenyezi Mungu hamzidishi mja yoyote kumpa. Wa mazada Allahu abdan biafwi, yani mja yoyote akiwa na tabia ya kusamehe samehe, Mungu anampa nguvu. Na Muislamu anatakiwa uwe na nguvu Sheikh. Muislamu sio unakuwa legelege, maana yake nini? Muislamu atakuwa unakuwa ngangali. Wewe kwa lugha za sasa hivi za vijana wanasema unakuwa ngangali Sheikh. Muislamu unakuwa line line, maana yake nini bana? Muislamu unakuwa ngangali. Sio Muislamu unapigwa roba hata na teja bana. Teja naye teja wa kumpiga mtu roba shekhe. Lakini unapigwa na roba hata na teja shekhe. Muislamu gani wewe? Alafu ndio unaswali khamsa salawati. Uswali kitu. Wewe Uislamu gani umefundisha ujinga ujinga? Kwa hiyo Uislamu ukiwa na tabia ya kusamehe, Mungu anakuzidishia nguvu. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza wama tawadha ahadu lillahi illa rafa'a. Na yoyote akiwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anamnyanyua daraja. Unyenyekevu. Na mwalimu hapa Hilali Shaweji almaarufu Sheikh Kipozeo aliligusia hilo na hadi akaomba dua hapa. Mimi nilikuwa pale namsikiliza vizuri. Akaomba hadi dua, Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe wanyenyekevu kama waliokuwa nao maswahaba. Sheikh Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa mnyenyekevu, alikuwa na unyenyekevu hali ya juu, ingawaje alikuwa kiongozi lakini hakuwa jeuri kama baadhi ya viongozi ambao hawamwogopi Mungu wala mtume. Sio wanyenyekevu Sheikh. Je, akishapewa mamlaka fulani basi anataka ajifakharishe, yani hata kama akiwa anaendesha basikeli anataka aweke kishoka. Sasa kwenye basikeli utawekaje kishoka Sheikh? Yani jeuri tu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hivi mabwana, sadaka haipunguzi mali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu, kwa kumalizia inshallah tuingie katika mambo mengine.
Anasema lamma khalaqa Allahu ta'ala al-ardha taharrakat, Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi hii, ardhi ambayo leo sisi tunatembea tunafanya mambo yetu katika ardhi, wengine tunafanya mema, wengine wanafanya maovu katika ardhi hii, lakini Mtume anasema Mungu alipoiumba ardhi taharakat, ilikuwa haijatulizana kama hivi, ilikuwa inacheza cheza Sheikh. Yaani hata wewe ilikuwa kama ndio ungeumbwa kipindi hicho, basi kizazi chako singeweza kukiweka, maana kikiweka kinarudi hivi, ungelala wapi? Fataajaba almalaika faqalu, wakashangaa malaika wakaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal? Sababu Mungu baada ya kuona ardhi inacheza cheza akaumba majabali, milima mikubwa mikubwa akaiweka katika ardhi, ardhi ikatulizana. Malaika wakashangaa wakamuuliza Mungu, katika viumbe wako uliowaumba kuna kiumbe mwenye nguvu kupita majabali? Mungu akawaambia naam, anawajibu malaika akasema alhadid, chuma. Shekhe wewe unaona ile mi katapila ile, sijui ndio migari gani inayotengenezwa ile, ina uwezo wa kubomoa shekhe, hata kiwe kilima cha kiasi gani kitasambaratishwa kwa chuma kile kilichotengenezewa pale katika ule mgari, sijui anauita mkatapila, sijui anauitaje. Basi malaika wakauliza tena, wakashangaa, wakaona ina maana yani hii ardhi ina nguvu ya kuituliza ardhi. Wakamuuliza tena Mwenyezi Mungu, akaambia ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi, katika viumbe wako kuna kiumbe chenye nguvu kupita chuma? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu akasema naam, annaru, ndio moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyayusha chuma, au sio mabwana? Akaambia chuma kina nguvu kuliko hata moto una nguvu kuliko chuma. Faqalu, wakauliza tena malaika wakaambia ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, hal min khalqika shay'un ashaddu minan nar, katika viumbe wako kuna kiumbe ana nguvu kuliko moto? Mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu akajibu akasema naam, almau, maji. Sheikh, maji yana uwezo wa kuzima moto, au sivyo mabwana? Maji. Mungu akawajibu malaika akawaambia maji. Wakauliza tena malaika, ya Rab, Mwenyezi Mungu, hal min khalqika shay'un ashaddu min alma, katika viumbe wako kuna kiumbe ana nguvu kupita maji? Mungu akasema naam. Vipo viumbe vina nguvu, kunacho kiumbe mimi kina nguvu kupita hata maji. Wakauliza kiumbe gani? Mwenyezi Mungu akasema arriyah, upepo. Malaika wakauliza tena swali la mwisho sasa hilo, akasema ya Rabbi, hal min khalqika shay'un ashaddu min arrih, Mwenyezi Mungu katika viumbe wako kuna kiumbe ana nguvu kuliko pepo, kuliko upepo. Mwenyezi Mungu akasema naam, ibn Adam yatasaddaqi sadaqatan fayakhfiha an shimali, yani ni binadamu ambaye anatoa sadaka alafu anaificha kwa mkono wake wa kushoto, yani kushoto haijui kulia imetoa nini, anatoa kwa siri, anatoa sadaka na anatarajia malipo ya Mwenyezi Mungu. Na ile aya tuliyoisoma mwanzo, Mungu anayosema fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lil yusra, iliteremka kwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Aliwanunua watumwa sita walikuwa wanaadhibiwa. Wale watumwa walikuwa waumini, sasa walikuwa wanaadhibiwa na makafiri wa Maka. Sayyidina Abu Bakar Siddiq akawanunua wale, alafu fa'atakahum, akawacha huru. Angalia wenzetu namna walivyokuwa wafanya jihadi, Sheikh, wanafanya juhudi katika dini. Mimi na wewe tumemfanyia nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Kwa hivi ni mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, na atujalie tuwe ni watu wenye kuchangia katika mambo ya kheri. Watukufu wa Islam, pamoja na haya ambayo nimeyazungumza, kwa kuwa naona wakati nao unazidi kutaraddad, tusirefushe muda. Muda huu nilikuwa nawaomba kidogo, kuna zoezi hapa ambalo inatakiwa tulifanyie kazi ndani ya muda huu.